Kuhusiana na hilo sasa la Babeli, akasema kanisa la leo limefananishwa na Babeli, na sio kwa kusema kwake, kwa kuyatoa maandiko. Akasema shetani anakaa kwenye mlango, uliitolea ufafanuzi pale mwanzo, lakini nazungumzia kwenye hiyo hiyo hapo ambayo tunasema
Ndio nakuja hapo kwenye habari ya shetani anakosema Babeli, mfano hukumu sujudu na nini, hiyo nakuja hapo kuelezea vizuri sana.
sawa. Ndio. Sawa.
Pia alisema kwamba msingi na chimbuko la imani ya Kristo unatokana na mawazo ya watu, na alivyosema yeye kwamba msingi, na akasema Roho Mtakatifu, je, Ukristo hamna Roho Mtakatifu?
Ndio.
Alisema hayo.
Okay, ndio.
Na akasema msingi na chimbuko la imani ya Kristo unatokana na mawazo ya watu.
Ndio.
Hii sio kweli, ni uongo. Msingi na chimbuko la imani ya Kristo halitokani na mawazo ya watu, inatokana na mpango na mawazo ya Mungu mwenyewe. Hebu sasa nisomee Ibrania 12:2. Hapana, Ukristo msingi na chimbuko lake sio mawazo ya watu.
Waibrania 2:12.
12:2.
Sawa. Mstari wa pili anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi katika mkono wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu.
Tukimwangalia nani?
Yesu.
Tukimwangalia mtu hapo mwenye kufanya nini?
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Kwa hiyo msingi na chimbuko la imani ya Kristo ni nani?
Yesu mwenyewe.
Ni Yesu mwenyewe. Sasa mtu anakuja kuongea vitu kichwani mwake kwa sababu ya chuki tuna jaziba. Yaani lengo ni kudogosha Ukristo, ni kuubagaza. Ukristo hawauwezi. Mbona Muhammad alipambana sana vita mpaka leo amechemka? Hawauwezi sababu Ukristo uko clear kabisa, mafundisho yako wazi. Kwa Ukristo msingi wake chimbuko lake si mawazo ya watu, ni uongo. Tumeona ni Yesu mwenyewe. Hebu nisomee kwanza mana Mathayo 16:18.
Mathayo 16:18. Sawa.
Nitatoa maandiko karibu matano hapa ili ya kudefense vizuri kwamba Ukristo msingi wake na mawazo yake sio watu.
18 anasema, basi nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Milango ya kuzimu kwa maana ya mafundisho potofu ya kishetani yanayojaribu kuharibu kanisa na kupotosha Ukristo kama wanavyofanya kina Wakesede na Waislamu wenyewe dunia nzima, na Muhammad mwenyewe mpaka amekufa alichemka kuangamiza Ukristo. Maana alisema nimekuja kushinda dini zote. Point yake ilikuwa ni Ukristo, ni kuwa Wakristo, kuangamiza, alichemka.
Okay.
Hebu nisomee Efeso 2:2 tuone, je, msingi tumeshaona msingi wa maana Kristo ni Yesu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa imani yetu na ndiye anayetimiza, wala sio mawazo ya mtu.
Waefeso 2:2. Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga.
Nenda 22.
Sawa. Mstari wa 22 anasema, katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Mstari wa 22.
Umeanza 22.
Ndio.
Hiyo Efeso.
Waefeso 2:22.
Efeso 2:22, nataka hebu anzia tuseme 20 hapo nione.
Ndio.
Kwa hiyo nakitafuta hapo kwenye Efeso hapo. Tunaangalia je, msingi maana Kristo ni chimbuko lake na mawazo ni ya watu. Tumeshaona ni Yesu mwenyewe. Sasa haya maandiko nayoweka ni kukazia tu kwamba haya mafundisho na msingi wake sio wanadamu bali ni Yesu mwenyewe. Anza 20 Yesu.
20.
Mpaka 22.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Unaona Ukristo umejengwa juu ya msingi wa mitume na nini? Endelea.
Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Ndiwe jiwe kuu la pembeni. Kwa nini? Ndiye mwanzilishi wa imani yetu ya Ukristo na ndiye mwenye kuitimiza.
Okay. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Inatosha. Kwa hiyo tumeshaona msingi na chimbuko la imani ya Kristo si mawazo ya watu wala mawazo ya mtu mwingine, bali ni Yesu Kristo yeye mwenyewe. Maana wana tabia kusema mwanzilishi ni Paulo, Mtume Paulo ndio kaanzisha Ukristo. Si kweli.
Okay.
Lakini ukisoma Timotheo wa pili 3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kufundisha watu. Kwa maandiko yote ya Biblia, kwa kitu kimoja bwana simulizi, unaposikia imani ya kidini inaongozwa na mafundisho.
Ndio. Ndio.
Alifahamu hilo? Inaongozwa na mafundisho. Sasa mafundisho yanayotuongoza sisi wa Kristo ambayo ni Biblia, tunaambiwa maandiko ni pumzi ya Mungu.
Na walioandika kwa mujibu wa Petro wa kwanza 1:20 waliongozwa na Roho wa nani? Wa Mungu. Ukisoma ile Galatia 1:11 nasema injili ambayo tumefundishwa, anasema Paulo ni ufunuo wa Yesu mwenyewe, sio watu. Kwa hiyo imani ya Kristo chimbuko lake sio wanadamu, bali ni Yesu Kristo mwenyewe.
Okay.
Mafundisho ya Ukristo yalisindikizwa na ishara, miujiza. Ibrania 2:3, hebu nisomee tuone yalivyosindikizwa. Kwa hiyo pana simulizi, upotoshaji ni mkubwa. Sasa niingie nisomee kwanza hiyo.
Mstari wa 4 anasema Mungu naye akishuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa karama ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Asante sana. Kwa hiyo Mungu alishuhudia imani ya Kristo ilipoanzishwa, ishara, maajabu na nguvu za Roho Mtakatifu. Soma Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili, Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekoste, watu wakajaa Roho wa Mungu. Na alisema kwamba Kristo hatuna Roho wa Mungu, hamna Roho Mtakatifu. Alisema hilo jambo. Je, ni kweli?
Matendo ya Mitume?
Ni sura ya pili hata usipoisoma.
Okay, sawa.
Lakini yeye alisema Wakristo hamna Roho Mtakatifu.
Ndio.
Hatuna ama kulisema hilo.
Alisema kwamba Wakristo hawana Roho Mtakatifu, na ndio maana anasema kwenye Ukristo ndiko kwenye upotovu, ndipo kwenye uovu.
Kwanza ajue Roho Mtakatifu ukaa ndani ya waamini. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 6:19. Kwenye Ukristo kuna Roho Mtakatifu. Kwenye Uislamu kuna Roho Mtakatifu.
19 anasema au hamjui ya kuwa mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Mwili wenu,
Mwili wenu, okay. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe?
kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani ya miili yetu wa Kristo.
Ndio.
Hivi nipo hapa Kyabashasa, Roho wa Mungu yuko ndani yangu.
Ndio.
Nasikia raha kufurahia imani yangu, maana Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
Yako.
Nisomee Rumi 8:14.
Sawa.
Ikesedia ni Mungu tu. Ndani ya Ukristo ndiko Roho Mtakatifu aliko. Yaani Waislamu hawajui chochote kuhusu Roho Mtakatifu.
Rumi 8.
Wanaongoza imani yao kwa akili zao, juhudi zao na nguvu zao. Ndio maana wamefeli na wanashindwa kila siku kwa sababu hawana Roho wa Mungu anayewaongoza. Soma Rumi 8:14.
Warumi 8 mstari wa 14 anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Endelea.
Mstari wa 15, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanya wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
Kwa sisi tuna Roho wa Mungu yuko ndani yetu, ambaye sisi ni wana wa nani? Wa Mungu. Kwa kusema Wakristo huna Roho wa Mungu si kweli. Maandiko haya hapa. Wale wanaongozwa na Roho Mtakatifu ni wana wa Mungu, si wa shetani. Kwa hiyo Ukristo wa kweli una Roho wa Mungu aliye hai na mtakatifu. Rumi 8:26.
Rumi 8:26.
Nisomee.
Maana yake ni hapa hapa. Sawa, 26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Ona maneno hayo. Roho wa Mungu yuko ndani yetu, anasema tunapoomba tukachoka sehemu nyingine hatuwezi, Roho anaingia kwa niaba yetu kutuombea.
Okay.
Kwamba Baba Kyabashasa amechoka, mimi naomba kwa niaba yake, maana najua mahitaji yake. Roho wa Mungu tunaye, tunatembea naye popote Mkristo alipo, ana Roho wa Mungu.
Sawa sawa.
Na ndio maana Wakristo ukiangalia ni watu wanaofurahi, wenye amani, wenye utulivu, hawana matatizo, wapole wapole tu kama ua. Wana Roho wa Mungu yuko ndani. Roho wa Mungu yuko ndani, waongozi na majini. Kwenye Uislamu, ukiingia kwenye Ukristo unajazwa Roho Mtakatifu. Ukiingia kwenye Uislamu unajazwa majini. Maana sehemu ya imani ile ya majini. Sasa kuna swali bwana simulizi uliuliza ambalo aliongea kwamba kanisani kuna shetani anakaa mlangoni na kuna kiti cha enzi cha shetani.
Ndio. Ndio.
Si kweli kwamba kanisani kuna shetani.
Ndio.
Ila nimesema ni kweli kwamba shetani ana vita na kanisa, ana vita na Ukristo, anazingira kanisa, lakini
Sawa kabisa. Maana hata mimi mwenyewe nilijiuliza sana, hivi kwa nini shetani ameamua kwenda kukomaa kanisani kaacha haya mabaa?
anakomaa kanisani akijua hawa ndio wameshaingia kwenye njia nini ya uzima, naye ana roho mbaya.
Okay.
Ndio maana maandiko yanasema kwenye Yakobo, anasema mpingeni shetani mkiwa ni imara, maana anazunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu mmoja ammeze, yani amuangushe.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana hata unapoona mashetani wenyewe ni wanaozunguka wanahubiri watu waache Ukristo wafuate Uislamu. Hao ndio mashetani wenyewe hao. Yaani hao ndio mashetani wenyewe wanaozunguka kuambia watu waache Ukristo wafuate Uislamu. Hao ndio mashetani wenyewe wamekomaa kweli kweli.
Lakini wao wanasema kwamba tuhuma hizi huwa zinatolewa wakati tuhuma za kwamba ndani ya Ukristo labda kuna shida zinatolewa kabla ya Yesu, yaani baada ya Yesu tu kuondoka, kabla mtume kuzaliwa.
Kwa nini tuwasingizie Waislamu kwamba wanafanya hivyo wakati kwa mfano vile inavyoongelewa kwamba manabii wa uongo, tunaposema kuna nabii wa uongo atakuja, amekwisha kufika naye yupo mpaka sasa. Kipindi hicho mtume hajazaliwa. Kwa hiyo Waislamu wenyewe ambao kufuata Waislamu wenyewe hawakuwepo. Kwa hiyo inakuwaje tena mseme kwamba au Waislamu ndio wanaopotosha, ndio manabii wa uongo, wakati huo Biblia inaongea Waislamu hawakuwepo?
Anaposema Yohana wa kwanza 4 kwamba roho ya mpinga Kristo imeshakuwako na inatenda kazi, hiyo ni roho ilishakuwako toka zama zile na inatenda kazi na inaendelea.
Ndio. Ya mpinga Kristo. Ndio.
Kwa hiyo kumbuka, wapinga Kristo wanazaliwa, wanaishi, wanakufa, kwa kuwa ni roho inahama inaingia kwa mwingine. Kwa tangu kutoka wakati wa Yohana wapinga Kristo walikuwepo, na Muhammad akaja kuvaa viatu vyao.
Okay.
Alipokufa Muhammad wameinuka wengine, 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 wanaendelea mpaka leo. Wote ni wapinga Kristo. Wanapinga nini? Mafundisho yake. Wanamkataa Yesu wakiwaelekeza watu waende kwingine. Sasa swala la msingi kama unasema, je, ni kweli kanisani ni mahali pa kiti cha enzi cha shetani? Ni kweli? Waislamu wengine wanaopinga Ukristo mara nyingi unukuu Ufunuo 2:13. Hebu nisomee vibaya, wakisema shetani anakaa kanisani, wakimaanisha kwamba kanisa ni mahali pa uovu.
Ufunuo 2:13. Ndio.
Lakini tukitazama andiko kwa muktadha wake wa kihistoria, kijiografia na kiroho, maana halisi ni tofauti kabisa na wanavyotazama Waislamu.
Mstari wa 23 wa 13 anasema, ninapajua kaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe unalishika sana jina langu, wala hukuikana imani yako hata siku zile za Antipa shahidi wangu, aliye shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu.
Wa 13, Ufunuo 2:13. Inatosha. Wanasema, unaona andiko hili Yesu anasema napajua mahali ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha nani? Cha shetani.
Cha Shetani.
Kwa hiyo kanisani kuna shetani.
Ndio.
Shida ni shule ama ni kufanya makusudi.
Okay.
Sasa andiko hili lazima tuliangalie kwa muktadha wake.
Sawa.
Tukianza kwa muktadha, andiko hili ni barua ya Yesu Kristo kwa kanisa la Pergamo, mojawapo ya makanisa saba ya Asia ndogo.
Ndio.
Leo ni eneo la Bergama nchini Uturuki.
Okay.
Yesu mwenyewe ndiye anayezungumza kupitia Yohana mtume akiwapongeza na pia kuwaonya. Tumeona kwenye hilo andiko Yesu anawapongeza lakini pia anawaonya.
Okay.
Anawapongeza lakini pia anawaonya nani?
Anawaonya.
Wala Pergamo. Anapowaambia maana ya mahali alipo kiti cha shetani. Maana ya mahali alipo kiti cha shetani ni nini?
Okay.
Hayo si kwamba shetani anakaa kanisani. Naelewa hiyo kitu.
Sawa.
Hapo sio kwamba shetani anakaa kanisani, bali mji wa Pergamo wenyewe ndio uliitwa kiti cha enzi ya shetani.
Sawa.
Najua mahali ukaapo. Hebu tuende simulizi tuone vizuri.
Sawa.
Asema simulizi, najua hapo mahali ukaapo, hapo ndipo penye ngome ya vibaka.
Ndio. Ndio.
Ina maana wewe ni kibaka?
Haitajumlisha moja kwa moja mimi ni kibaka, lakini kama nakaa kwenye ngome za vibaka naweza nikawa nina tabia hizo.
Najua mahali ukaapo, hapo ndipo kwenye ngome za vibaka. Ina maana wewe ni kibaka?
Hapana.
Maana yake ni ile eneo lina wezi wengi.
Okay.
Haina maana wewe ni mwizi.
Okay.
Hey, najua mahali hapo ukaapo ndipo ngome ya wavuta bangi. Kwa mfano kama Dar es Salaam watakwambia Vingunguti ni ngome ya wavuta bangi.
Okay.
Watakwambia eneo fulani ni ngome ya watu fulani. Haina maana wale watu walioko pale wao nao ni wavuta bangi, ila wavuta bangi wako wengi hilo eneo.
Okay, yani kwa kifupi maelezo yako unayoyatoa ni hivi. Kwa mfano mtu amefika na kuja kwako kukutembelea kama mgeni wako, kasimama sehemu fulani, alafu namwambia umesimama hapa, nakutajia sehemu fulani, namwambia nimeshajua hapo uliposimama ni sehemu ambapo kuna vibaka.
Yani haina maana.
Ni sehemu ya vibaka hiyo uliyosimama mbona?
Najua mahali hapo kama ulipo kwamba nisema vibaka. Haina maana mtu yule ni kibaka au yule mtu ana vibaka ndani yake au wanakaa naye.
Okay. Okay.
Hapo sio kwamba shetani anakaa kanisani, bali mji wa Pergamo wenyewe ndio uliitwa. Najua mahali ukaapo wewe kanisa ndio kiti cha enzi ya shetani. Maana yake ni nini? Kwa sababu ule mji ulikuwa kitovu cha ibada za sanamu.
Ili andiko umenielewesha vizuri. Hebu kwanza nilirudie tena. Ninapajua ukaapo. Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Ninapajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe unalishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu hapo Kati yenu hapo akaapo shetani. Okay, yani hapa nimeelewa. Kwanza nilikuwa na ushangaa huu mstari kitu kimoja. Kwa nini anasema yeye watu wanalishika neno lake alafu hao watu wanakaa kwenye kiti cha enzi cha shetani? Nimeshaelewa hapo.
Sawa kabisa. Kwamba ile eneo alilokuwa Pergamo ni eneo ambalo lilikuwa limejaa ushetani wa kutisha. Mpaka alimuua shahidi Mkristo mmoja anaitwa Antipa, yule akamuua. Anasema pamoja na haya mkuache imani mkakomaa na imani, ongereni sana.
Alikuwa anawapa pongezi. Ndio nilikuwa nashangaa kwa nini watu wakae kwenye kiti cha enzi cha shetani alafu wapongezwe.
Kwa mfano kama hivi ungesema hivi, Maka ni kiti cha enzi ya shetani kwa sababu wanapinga Ukristo 100% na wala pale hamna kanisa.
Okay.
Sababu kuu tatu kwa nini Pergamo ilihesabiwa kuwa kiti cha enzi ya shetani. Kwa nini?
Sawa.
Sababu ya kwanza, kitovu cha ibada ya sanamu.
Okay.
Pergamo ilikuwa maarufu kwa hekalu la Zeu, mungu mkuu wa Kigiriki, na hekalu la Asclepius, mungu wa tiba aliyechukuliwa kama mponyaji.
Okay.
Alikuwa pale wa Pergamo, Uturuki pale.
Ndio.
Ehe. Watu walikuja kutoka mataifa yote kumwabudu Asclepius wakitumia nyoka waliokuwa wakitembea hekaluni.
Okay.
Walitumia nyoka. Hivyo Pergamo ilikuwa ni mji wa ibada ya nyoka, ishara ya wazi ya shetani.
Okay.
Mbili, sababu Pergamo kuitwa kiti cha enzi ya shetani, yaani mahali ambako uovu umekithiri.
Okay. Ndio.
Makao ya ibada ya Kaisari. Pergamo pia ilikuwa ni mji wa kwanza kujenga hekalu kwa ajili ya Kaisari wa Rumi, Emperor Worshiper. Walimwabudu Kaisari.
Okay.
Unajua Kaisari aliabudiwa kama Mungu pale pale Pergamo.
Okay.
Na watu waliagizwa kusema Kaisari ni Bwana, Kaisari is the Lord. Walikataa, Wakristo waliokataa waliuawa.
Okay.
Wakisema tuna mfalme mmoja ambaye ni Yesu, Rumi 10:9.
Okay.
Waliuawa, ndio mmoja wapo ni Antipa, waliuawa. Kwa hiyo walikuwa kwenye mateso makali sana Wakristo. Kwa sababu kama uovu, ile eneo ni mahali pa shetani, yani ameweka ngome hapo shetani. Kwa hiyo kwa macho ya Yesu, Pergamo ilikuwa kitovu cha ibada ya kibinadamu kama Mungu, jambo ambalo ni la kishetani.
Okay.
C, makao ya upinzani dhidi ya Wakristo. Sababu ya Pergamo kuitwa nini? Kiti cha enzi cha shetani ni upinzani dhidi ya Wakristo.
Kiti cha shetani.
Makao ya upinzani dhidi ya Wakristo. Yesu anamtaja Antipa, shahidi aliyekuwa mwaminifu aliyeuawa Pergamo kwa sababu ya imani yake.
Okay.
Alikomaa nayo. Kwa hiyo mji huo ulijulikana kwa mahali pa mateso dhidi ya watu wa Mungu, na ndio maana Yesu anasema ni mahali anapokaa shetani.
Okay.
Kwa maana ya mahali alipo, maana maneno mahali alipo kiti, mahali alipo ni kiti cha shetani, yana maana kwamba shetani alikuwa na mamlaka makubwa katika eneo hilo, akitawala kwa njia uovu na mateso dhidi ya kanisa. Sio kwamba shetani anakaa kanisani, bali kanisa lilikuwa katika mji unaotawaliwa na nguvu nyingi za giza, lakini bado lilikuwa imara likishikilia jina la Yesu. Hiyo ndio bwana simulizi, ndio maana ya mahali ukaapo nipo kwenye kiti cha enzi cha shetani.
Enzi cha shetani. Sawa.
Yesu analisifia kanisa la Pergamo kwa sababu hata wakiwa katikati ya utawala wa kishetani hawakukana imani yao, walikomaa nayo.
Sawa.
Hiyo ndio maana andiko hilo.
Sawa.
Lakini Waislamu na Kesedee wanakuambia mahali ukaapo kanisani kuna kiti cha enzi cha shetani. Unaweza ukaona upotoshaji wanaofanya wa makusudi au kwa kuwa na uchache wa elimu, lakini lengo na nia, bwana simulizi, ukao ukijua lengo lao ni kubagaza, ni kudogosha na kuharibu Kristo ili wauze Uislamu, ili wapandishe Uislamu ardhi.
Okay.
Ndio wanajaribu hao ndio mashetani wenyewe hao wanaopotosha nini? Imani ya Injili.
Okay.
Lakini pia wao wanasema Petro ni shetani.
Ndio.
Nisomee andiko la Mathayo 16:23.
16:23. Petro ni shetani. Sawa.
Kwamba Yesu aliposema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu, wanasema alikuwa ni juu ya Petro. Kwa Petro ni shetani, kitu ambacho sio kweli.
23.
Mathayo 16:23.
Sawa. 16:20 na 23 anasema akageuka akamwambia Petro, nenda, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
3 Mathayo. Wasema naona Petro ni shetani.
Ndio.
Na Yesu alisema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu, maana juu ya Petro.
Ndio.
Si kweli. Mwamba ni Yesu mwenyewe. Kanisa linajengwa kwa Yesu mwenyewe, sio Petro.
Si mwalimu, si Petro mwenyewe pale alisema, alimtaja Yesu kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Yesu ndo akasema juu ya mwamba huu nitajenga kanisa.
Uliye hai. Yesu aliposema wewe ndiye, hiyo ni sura 16 hiyo kianza kule 18 kule.
Wewe ndiwe Petro.
Ni hiyo hiyo kwamba najua mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Okay. Okay.
Mwamba aliousema sio Petro, sio mwamba. Petro ni jiwe.
Okay.
Hata mwenyewe Petro baadaye anaandika anasema Yesu Kristo akiwa jiwe kula pembeni.
Sio Petro wa pili, Petro wa kwanza sura ya pili. Anamwambia kama Yesu kama jiwe kula pembeni. Yeye ndiye mwamba wenyewe Yesu, sio yeye Petro. Kwa hiyo kanisa halijajengwa juu ya Petro, limejengwa juu ya Yesu. Yeye ndiye anayesimamia kanisa. Sasa Yesu
Kwa hiyo pale alipokuwa anasema juu ya mwamba huu, mwamba huu ni Yesu mwenyewe.
ni Yesu mwenyewe ndiye mwamba.
Okay, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Yesu maana mwamba tofauti. Wewe ndiye Petro na juu ya mwamba huu, sio na juu ya wewe.
Okay.
Na juu ya mwamba huu ni Yesu mwenyewe. Yesu ndiye mwamba. Anaitwa jiwe kula nini? La pembeni, ndiye mwamba mkuu wa pembeni.
La pembeni. Okay.
Wala sio Petro.
Sawa.
Kwa hiyo Waislamu anasema Petro ni shetani. Kwa kuwa aliambiwa rudi nyuma yangu shetani, uyawazi ya Mungu bali ya wanadamu.
Bali ya wanadamu.
Sasa kuna point ya msingi, kwa nini Petro aliitwa shetani?
Ndio.
Yesu hakumuita Petro shetani kwa maana ya yule pepo muovu, kwa maana ya yule pepo muovu mwenyewe, la hasha.
Okay.
Badala yake alimtaja kama chombo kinachotumiwa na shetani au mtu anayesema kwa mawazo ya shetani kwa wakati huo.
Okay.
Hata leo mpaka bwana Simulizi, mbona msemo ipo? Wewe shetani nini?
Ndio.
Usilete shetani, huyu jamaa shetani kweli huyu. Kwani ndio ni shetani?
Hapana.
Ana maana yale matendo yake ni ya nini?
Hiyo shetani.
Ya ushetani. Kwa kitendo cha Petro kupinga kwamba Yesu hutokamatwa, hutosulubiwa, hutouawa, tayari Yesu akaona mawazo yale ni ya shetani aliyeingia kwa Petro kumtumia kama chombo kupinga.
Okay.
Sasa leo tumtafute, kama tukienda kwa akili zao, shetani ni nani leo?
Ndio. Ndio.
Waislamu wanakubali kwamba Yesu alikufa na kufufuka?
Hapana.
Maana Yesu alisema nitakwenda Yerusalemu, nitakamatwa, sawa?
Ndio.
Nitateswa, yani nitateswa, kisha nitasulubiwa, nitakufa, nitazikwa na siku ya tatu nitafufuka.
Ndio. Ndio.
Kitendo cha Petro kupinga akaitwa shetani. Je, Muhammad anakubali Yesu alikufa?
Hapana, amekataa kabisa. Akasema kufa wala kufufuka, alipotea.
Kesere anakubali Yesu alikufa? Maana yake hawa ni nani? Mashetani hawa.
Okay.
Tunawaita mashetani kwa msemo huu wa Yesu. Kwa nini?
Yaani kwa kukataa kwamba Yesu hakufa wala kufufuka, kama Petro alivyokuwa yeye hataki afe na kufufuka.
Akaitwa shetani.
Okay.
Nao ni mashetani.
Okay.
Muhammad, Waislamu wote mashetani. Maana hilo sio mashetani wakubali kifo cha nani?
Cha Yesu.
Cha Yesu. Kwa hiyo maneno ya Petro yalikuwa kinyume cha mpango wa Mungu.
Lakini wao wanasemaga kwenye hilo la kuhusiana na kifo cha Yesu, wanasemaga hatuna yakini, yani tunapishana pishana kuhusiana na Yesu kweli alikufa na kufufuka au hakufa na kufufuka. Kwa hiyo wakati huo tunasema wanapinga kufa na kufufuka kwa Yesu ni mashetani, lakini tuangalie, tuna yakini uhakika wa 100% Yesu alikufa na kufufuka? Wanakuaga na swali hilo, lakini sawa, tuendelee.
Sio tuna uhakika 100%.
Ndio.
Tuna uhakika asilimia bilioni 1. Maana 100 ndogo. Tuna uhakika asilimia bilioni 1.
Okay. Sawa.
Kuna maandiko ambayo anaangaliaga Yesu amesema hivi na kuaje. Hiyo yote ni ukafiri tu wa kujaribu kuonyesha makosa na kudogosha, kuvuruga vuruga na nini. Hiyo yote ni hayo. Lakini uhakika, na ndio maana Yesu alipofufuka aliwatokea watu kwa siku 40.
Okay.
Kwa hiyo maana Yesu alikuwa ni muongo. Alisema naenda kufa na kufufuka. Kwa hiyo Petro kwa upendo wake Yesu alitaka kumzuia asiteswe bila kuelewa kuwa mateso vilikuwa ni sehemu ya mpango wa uokovu. Kwa hiyo alimwazia Yesu ya wanadamu hisia, huruma na uoga wa kibinadamu, si ya Mungu, ambayo ilikuwa dhabihu ya wokovu kupitia Yesu. Yesu alipomwambia rudi nyuma yangu shetani, hakuwa na maana Petro ni shetani, bali alikuwa ni kama chombo ambacho shetani alitaka kumtumia Petro ili kuleta kikwazo cha Yesu asiende msalabani. Kwa Yesu moja kwa moja alimlenga shetani aliyekuwa anamtumia Petro kama chombo. Hata tunapokuwa tunakemea sisi pepo, tunasema pepo toka kwa jina la Yesu. Kile tushangaa tunamkemea ni mtu anapiga mikelele, sisi tunamlenga pepo aliye ndani anayemtumia mtu kuongea ongea vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo Petro sio shetani, bali mawazo ambayo shetani yaingiza ndani, akataka mtumie Petro kama chombo cha kuleta makwazo. Yesu akamkemea shetani aliyekuwa ndani ya Petro, aliyetaka afanye nini? Alete makwazo kupinga kifo chake.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ndo maana yake. Petro sio shetani.
Sawa.
Kwa hiyo jambo jingine pia wanasema kwamba Yuda ni shetani.
Ndio.
Hivyo Yesu hakumuita Petro shetani, bali alikemea roho au mawazo yaliyokuwa yanazungumza kupitia Petro kwa wakati huo, ambao ni mawazo na roho ya shetani.
Sawa.
Pia wanasema Yuda ni shetani.
Ndio.
Yohana 6:70, nisomee.
Yohana 6:70.
Sio shetani Petro.
Yuda
Wengine wanasema Yuda ni shetani.
6:70. Mstari wa 70 anasema, Yesu akajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi 12 na mmoja wenu ni shetani? Hapa mfafanuzi wa 71 unaendelea.
Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskariote, maana huyu ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wale 12. Kwa hiyo alikuwa na wanafunzi 12, 11 wa kawaida, mmoja ni shetani.
Unamuona Yesu alikuwa na mmoja wa kawaida binadamu na mmoja shetani. Kwa nini anasema nimewachagua nyinyi mmoja wenu shetani? Maana yake ni nini?
Okay.
Neno shetani hapa linamaanisha mpinzani, adui au msaliti.
Okay.
Hata leo mitaani kuna msemo hiyo, jamaa shetani kweli, jamaa yule.
Ndiyo.
Huyu jamaa ni shetani kweli kweli huyu. Wakiwa na maana ni mharibifu, ni mpinzani, ni adui, ni mtu mshenza pai. Hii ilikuwa ni lugha ya Kisrai au lugha ya picha ambayo ilikuwa inatumika hapo kuwakilisha uovu uliokuwa ndani ya Yuda. Yesu anasema Yuda amekuwa kama shetani kwa sababu ameweka moyo wake kumpinga Mungu kwa usaliti. Hii haimaanishi Yuda ni shetani mwenyewe, bali amejiweka chini ya ushawishi wa shetani.
Okay.
Yesu tangu mwanzo alimjua Yuda. Kwa hiyo Yuda sio shetani, bali yale mawazo ya usaliti na kumuuza Yesu yaliyokuwa ndani ya Yuda ambayo shetani alishayajenga na Yuda akakubali kuyafanyia kazi.
Sasa mwalimu, tukisema Yuda sio kwamba ni shetani tangu mwanzo, tangu anachaguliwa na Yesu. Wakati Yesu hapa anasema kabla hata hajamsaliti kwamba ni shetani, si kwamba yeye tangu anamchagua, yani inawezekana kabla bado Yuda mdogo alikuwa ni shetani hivyo hivyo.
Anasema nimewachagua na mmoja wenu shetani.
12. Ndio.
Nikasema nacho kinacholengwa hapo ni shetani, kwa maana tayari ule moyo wa usaliti ambao shetani alishauingiza ndani ya nani?
Ndio. Ya Yuda.
Ya Yuda.
Maana yake ni kabla Yesu hajahukumiwa hapo, au tuseme inawezekana hata kabla hajamsaliti Yesu.
Na ilikuwa ni kabla tayari Yuda alishaanza dili na wale wasaliti.
Ndio. Okay.
Na ndio maana maandiko yanasema alipompa lile tonge shetani akamwingia nani? Yuda.
Okay.
Shetani akamwingia Yuda.
Okay.
Kwa hiyo shetani alipomwingia Yuda
Hakuwa shetani, aliingiwa baada.
aliingiwa na shetani.
Okay.
Maana alioje Yesu atakaye kusaliti ni nani? Na Yesu akasema hivi, ole wake anayenisaliti. Mimi nakwenda zangu kama nilivyoandikiwa, lakini ole wake anayemsaliti mwana wa Adamu. Eli asingezaliwa kufanya jambo hili baya.
Okay.
Anasema ni nani atakayenisaliti? Kwa Yesu atakayekusaliti ni nani? Akasema yule ambaye nitampa tonge. Maandiko yanasema alipompa tonge tu shetani akamwingia Yuda.
Sasa bado hapo nipo dilema. Yesu tunajua kama alikuwa anajua yote, alikuwa anajua hata ya mbele, hata tuseme yupo yeye tangu mwanzo tu kama Mwenyezi Mungu. Hapo hapo tena alikuwa hajui kama Yuda ni shetani, yani kabla pale Yuda hakuwa shetani. Ina maana yeye alikuwa hajui kama ni shetani, lakini baadaye baada ya kwamba Yuda ameshaanza kuwa na mawazo ya kishetani, Yesu akawa ameshamgundua. Sasa ina maana kabla ya hapo yeye hakujua kwamba huyu mtu namchagua, lakini huyu ataingiwa na shetani.
Yaani kwa hivi Mungu ameweka hiari ya mtu, hiari kwenye moyo wa mtu. Taka namchagua alikuwa ni mtu mwema.
Okay.
Alikuwa ni mtu mwema kabisa Yuda. Safi kabisa.
Ndio.
Lakini baadaye akabadilika moyo, ndio maana Yesu akaanza akamgundua mapema Yesu. Wanafunzi wakawa wanashangaa, Yesu tulivyokaa 12, nani wa kusaliti Petro, Yohana, Marko? Mimi sasa hatuoni Yesu.
Okay.
Wote ni haleluya haleluya, nani wa kusaliti Yesu hapa? Anaanzaje? Yesu akasema nimewachagua mmoja wenu shetani, maana yake tayari ameshaingia mawazo ya kishetani.
Okay.
Yuda alishaingia mawazo, na ndio baada Yuda alijuta. Soma Yesu alipogundua amekamatwa akajuta. Kitendo cha kwenda kurusha zile fedha, maana tayari aliona nini ni kosa alilofanya.
Sawa.
Kwa hiyo bali aliingiwa na shetani, akakubali kutumiwa na shetani. Hata leo mitaani wa msemo upo kwamba jamaa fulani shetani amtumia sana. Huyu jamaa ni shetani kweli kweli huyu. Maana yake matendo yake ni maovu, ni matendo mabaya, ni matendo yasiyofaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na lugha Yuda aliitwa hivyo kwamba alikuwa ni shetani, bali alikubali kutumiwa na nani? Na shetani. Kwa hiyo wanasimulizi kwa kifupi, bila Yesu hakuna uzima wa milele.
Kwa sababu na shetani. Sawa.
Bila Yesu hakuna mtu wa kuingia kwenye uzima wa milele.
Sawa.
Waislamu wana jitihada kubwa na nyingi kubagaza Ukristo na kuubananga na kuudogosha na kudanganya watu ili waingie kwenye Uislamu wamwache Yesu. Hawajui kwamba wanaifanya kazi ya shetani. Hawajui kwamba wanapotosha watu na wao wamepotoka. Maandiko yako mengi, yako very clear, tumeangalia kwamba bila Yesu hakuna uzima. Yesu pekee ndiye mwokozi wa ulimwengu, yeye ndiye atakayehukumu watu, sio Malkia wa Sheba wala nani. Kwa hiyo ni wakati wa mtu ambaye ni Mkristo na mshauri akimbilie kwa Yesu, maana nje na hapo hakuna uzima wa milele. Lakini pia niongee na wale wa Kristo, hata Yesu kuna wakati alisema, naongea na nyinyi mnaonisikiliza. Kazi hii Ya kutetea Ukristo ni kazi kubwa na ngumu, inahitaji gharama na muda. Kwa hiyo kama una ushauri, kama una swali au una uwezo ukawezesha kazi hii, tuwasiliane kupitia simu yangu ya WhatsApp 0788 50 81 24. Hiyo namba yangu ya WhatsApp. Namba yangu ya Voda ni 0769 97 69 67. Hiyo namba yangu ni ya nini? Ni ya Voda. Namba yangu ya Halotel ni 0625 52 36 01. Hiyo namba yangu ni ya Halotel. Namba yangu ya Tigo ni 0718 86 44 65. Kama una swali, kama una wazo, kama una pongezi, kama unataka kuwezesha injili utoe chochote kile, tuwasiliane kupitia namba hizo na Mungu atakubariki, kwa sababu maadui wanaochukia Ukristo ni wengi. Na nikwambie, kama ni Mkristo nikutie moyo, jivune, tembea kifua mbele kuwa Mkristo. Umeshika kishikio kilicho bora, upo kwenye imani sahihi, maana mwanzilishi wa imani ni Yesu, alikufa akashinda kifo na mauti akafufuka. Lakini waanzilishi wa imani nyingine zote ni marehemu, na Mungu awalaze mahali ambapo kila mmoja anastahili. Lakini Yesu mwanzilishi wetu yuko hai, atarudi siku moja kuja kutuchukua na kwenda kukaa na yeye. Kwa hiyo simama imara, usiyumbishwe na mafundisho yote potofu. Na yule ambaye hajamjua Yesu kama Muislamu, kimbilia kwa Yesu huko aliko umepotea, wala utanusurika siku ya mwisho na hukumu ya milele. Kama umeangalia mwanzo mwisho sehemu ya kwanza somo hili na sehemu ya pili, utakuwa umejifunza mengi.
Ya tatu.
Na sehemu ya kwanza, ya pili na sehemu ya tatu. Kama umeangalia sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, umejifunza mengi. Kama umeangalia sehemu ya tatu au ya pili, tafuta sehemu zote zile ili uweze kuangalia maeneo yote kwa hili somo, na Mungu wa mbingu na nchi akubariki.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.